Kuna mifugo yuko hapo bwana wewe, kuna swala ng'ombe hapa. Ng'ombe unalijua? Wewe inasemekana wewe ndio una ng'ombe wengi unaleta huko. Hebu niambie, kwa nini ng'ombe wanakuja huko? Hauna mpango wa matumizi ya bora ya ardhi hapa? Naomba mpe mic. Una mpango wa matumizi bora ya ardhi? Kama hujui nije kwenye kijiji. Unajua hujui? Kijiji. Mna mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye kijiji chako?
Ndiyo, tunayo.
Kuna maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya mifugo?
Ndiyo, yametengwa kwa ajili ya malisho.
Ya malisho.
Ndiyo.
Ila wanaacha wanakuja kwenye maeneo ya kilimo.
Ndiyo. Wanaacha, na pia kuna mifugo kutoka vijiji vingine vinaingia vijiji vingine pasipo ridhaa ya kijiji.
Na hivyo vijiji vingine navyo kuna mpango wa matumizi bora ya ardhi
kwao wanayo.
Wanayo. Sasa hili jambo alipo kwenu tu, lakini ni jambo ambalo lipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambalo Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali ya awamu ya sita imeeleza itaweka mkakati ili kufanya magomvi haya yasiwepo kwa kutenga maeneo makubwa na kutoa elimu ya kutosha na kuunda kamati ya kitaifa kwa ajili ya kuratibu magomvi haya yasitokee. Mimi mwenyewe natokea Ruangwa. Ruangwa kule jana nimesikia watu wamegombana, lakini pia wiki iliyopita ile walienda kunywa maji kwenye chanzo cha maji ya kijiji. Hatima yake askari pamoja na hao mifugo waliweza kuwa. Kwa hiyo ni maeneo ambayo sehemu kubwa Morogoro, Lindi, Ruvuma, Pwani tuna changamoto hizo. Lakini lengo letu sio kama hatupendi mifugo. Sisi tunapenda mifugo kwa sababu nani asiyekula nyama hapa? Sisi tunapenda mifugo na tunawapenda wale wafugaji. Tunachowaomba wafugaji, mukae pamoja na wakulima kwa kufuata sheria za eneo husika. Kama maeneo ya wafugaji, nendeni mkalishe kwenye maeneo hayo tu, msiende kulisha kwenye maeneo ya wakulima. Hivi unajisikiaje mtu aliyolima mahindi yake, aliyolima mazao yake yamestawi vizuri, wewe kwa akili yako unayotumia unaswaga ng'ombe unaenda? Maana yake haumpendi rais wetu aliyohamasisha watu walime ili wapate mazao na mazao yale walime kiuchumi. Sasa wewe unarudisha nyuma mazao yake yote, wewe unakula kwa faida gani? Ninatoa wito kwa viongozi wangu wa kijiji, ninatoa wito kwa mifugo kuwakamata hiyo mifugo na kuchukua hatua za kisheria pamoja na kuwatoza faini au kuwapeleka mahakamani kama sheria zetu zilivyo. Nyinyi wakulima msichukue hatua mkononi kwa kuanza kushambuliana na nani? Wafugaji. Hiyo sio Tanzania ambayo tunaijua sisi. Hiyo sio Tanzania tunaijua sisi. Mmemsifia sana kamanda wangu, mimi nimefurahi sana. Yuko wapi kamanda wangu? Shukuru sana. Umemwakilisha Inspekta Jenerali wa Jeshi la Polisi. Wananchi wamekubali kazi yako, na haya ilikuwa ni maamuzi yetu ya Chama cha Mapinduzi ya kusema kila kata tuwe na polisi kata, na wote askari wenye nyota mbili, sehemu zingine nyota moja, wawe viongozi katika kata hiyo. Wewe umefanya kazi vizuri, ninakupongeza kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umefanya kazi vizuri sana. Huu ni ushuhuda waliotoa wananchi hawa, sio mimi, lakini mimi nakupongeza kwa sababu nia njema ya kuleta amani katika ngazi ya kata umeonyesha na hawa watu wanakufurahia. Mpeni ushirikiano wa kutosha askari. Kama mratibu wa polisi kata wale mgambo na nini, mpeni nguvu ili yeye awaongoze katika kusimamia usalama. Na nyinyi wenyewe mnapenda amani, endeleeni kuishi vizuri. Wafugaji kama mko hapa, wafugaji kama mko hapa, mjue sisi tunawapenda. Na wakulima kama mko hapa, mjue wote nyinyi tunapaswa kupendana. Jambo la kwenda kupeleka ng'ombe mimi kwangu linanikera sana. Hata mimi linanikera sana. Ng'ombe unachukua unawapeleka kwenye mashamba ya watu, hii sio sawa. Alafu tabia hii ya kupiga inatokea wapi?
Bahati nzuri leo nimekuja na mkuu wa wilaya yangu. Mkuu wa wilaya yetu ndugu yangu Musa Kilakala, mimi nakushukuru sana. Haya wanasema polisi wamefanya kazi vizuri, najua ni wewe, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya usalama. Endelea kulinda watu hawa. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, moja katika kiapo alichoapa siku ambayo anachukua nafasi ya urais, alisema atalinda nchi hii kwa mipaka yake, lakini atalinda wananchi pamoja na mali zao. Wewe amekupa jukumu hili, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, linda watu hawa. Tabia ya kumpiga mwenzako bila sababu yoyote, hiyo ni kosa la jinai. Naomba wachukuliwe hatua pale inavyothibitika kuwa wamefanya hivi. Sisi kama sekta ya ardhi tutaendelea kila kijiji kiwe na mpango wa matumizi ya ardhi kwa kutenga maeneo ya malisho, kutenga maeneo ya kilimo, kusiwe na mwingiliano wa matumizi. Hapo ndipo amani itatokea. Na bahati nzuri jana hamkuona tu kwenye vyombo vya habari, Mheshimiwa Rais amefanya jambo moja kubwa sana. Ametupatia fedha bilioni 38 kwa ajili ya kufanya nchi hii tuipange ili kuwe na huo mgawanyo wa matumizi ya ardhi kupunguza migogoro hii.